Mpasuko mkubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sikiliza wanachoongea Mbowe, anachoongea Lissu. Kuna mtafaruku mkubwa kati ya hawa mabwana wawili katika kugombea nafasi ya uwenyekiti wa chama chao. Sisi kama watazamaji tuna maoni yetu juu ya haya mambo, tuyatazame.
Sababu hiyo, mwanachama wa Chadema au mtu mwingine yeyote anayeona ajabu au anayechukizwa au kukwazwa na uamuzi wangu wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu atakuwa ama hajui au amesahau au hataki kuenzi na kuendeleza urithi tulioachiwa na wazee wetu Edwin Mtei na Bob Makani wa kuachiana madaraka ya uongozi ndani ya chama kwa njia ya uchaguzi huru na wa haki. Mtu wa aina hiyo anatakiwa kuelimishwa au kukumbushwa juu ya urithi wetu huu, na kwa vyovyote vile asiruhusiwe kutuletea utamaduni tofauti katika kubadilishana madaraka na uongozi katika chama chetu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, haikuwa rahisi kwangu kufikia uamuzi wa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu. Tangu mwaka 2015 vishawishi vya kunitaka kugombea nafasi hiyo vilipoanza hadi miezi michache iliyopita, nimesema mara kwa mara hadharani na faraghani kwamba siko tayari kugombea nafasi hiyo. Ili kuondoa mashaka yoyote juu ya msimamo wangu huo, tarehe 6 Agosti ya mwaka huu niliwasilisha rasmi kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti ambayo nimeitumikia tangu uchaguzi mkuu wa chama uliopita wa mwaka 2019.
Sikilizeni jamani, acheni kudakia vitu vidogo vidogo. Yaani unajua vile vya uchimvi uchimvi, eh? Kwa mtu anajua eti kasema kiongozi. Sasa kina watu wenye mitazamo tofauti, lakini kuna maeneo tunakubaliana, kuna maeneo tunaweza tukapishana. Huu ndio ubinadamu wenyewe. Tukifanana kwa 100% na kauli zinazofanana 100%, itakuwa ubinadamu wetu haupo. Tutakuwa kama inzi ambao wao hawana akili, akili yao ni kufuatana kwenye kinyesi. Kwa hiyo kwamba hakuna maandalizi.
Yes, sisi kama watazamaji tutaendelea kutazama. Mimi ni Comrade Ali Mafuta, sasa hivi nakuletea kalenda. Karibuni sana Come Store na mkasubscribe channel yetu ya Comrade Ali Mafuta TV. Sisi ni watazamaji.